Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa kuvalia sare za spoti. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nangonanga taarifa kwamba mshindi wa nishani ya dhahabu kwenye mbio za nyikani za dunia mwaka huu Agnes Ngetich amesema bado anapania kuonyesha ubabe wake mwaka huu baada ya kushinda dhahabu kwa mara ya kwanza kwenye mashindano hayo. Ngetich ni miongoni mwa wanariadha waliorejea humo nchini hapo jana usiku kutoka Tallahassee, Florida nchini Marekani, ambapo Kenya iliongoza kwenye jedwali ya nishani baada ya kunyakua jumla ya medali 9.
Timu ya taifa ya mbio za nyikani imerejea nyumbani baada ya kuandikisha matokeo mazuri katika makala ya 46 ya mbio za nyikani za dunia zilizoandaliwa Florida, Marekani. Kundi la kwanza liliwasili jana usiku likiongozwa na mshindi wa medali ya dhahabu ya kilomita 10 Agnes Ngetich, ilhali makundi mawili yaliyosalia yakiwasili Nairobi mapema leo. Ngetich alishinda medali yake ya kwanza ya dhahabu,
Nimefungua mwaka vizuri and I'm so happy. At long last, I've been trying to make podiums in all championships, but nakwanga number 4, number 4, number 4, which is so painful, but I didn't give up. I fight and finally.
huku Franklin Kibet akinyakua dhahabu katika mbio za kilomita 8 za wanariadha wenye umri chini ya miaka 20 na hivyo kudhihirisha ubabe wa Kenya kwenye jukwaa la kimataifa.
Nasikia vizuri kwa kushinda medali. Yeah, nilikuwa nimejipanga. Unajua World Cross tunaendaga kama teamwork.
Emmanuel Kiprono alitoa medali ya fedha huku Andrew Alamisi akitoa nishani ya shaba.
Here competition becomes tougher and tougher, and we can only say they've worked extremely hard.
All together, we also showed them that we are real Kenyans and we are the champions.
Frederick Mwoki, Darubini Michezo.